Je voudrais
Miripenda
lire le psaume 96, verset 7, avant la
kusoma Mzaburi 96 kuanzia kumstari ya 7 mbele ya komba.
Du verset 7.
Psaume 96 kuanzia verset yake 7.
Donnez à l'Éternel, descendants des peuples,
Mwe majamaa pa dunia, musifu Bwana
et l'honneur.
Na heshima.
Donnez à l'Éternel la gloire de son nom.
Musifu Bwana Utukufu ya jina lake.
Faites des offrandes, entrez dans ses parvis.
Mulete masadaka Na mwingie pa milango yake.
Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements saints.
Mwiname mbele ya wa milele Na vyombo vitakatifu, mutetemeke mbele yake mwe bakaji bote ba mudunia.
Tremblez devant lui, L'Éternel
Moneshe katikati ya mataifa, museme katikati ya mataifa ya kwamba wa milele kuna tawala.
le monde sera inébranlable et ne chancellera pas.
Dunia haitatenka Na haitanguka.
Il jugera les peuples selon
Wa milele atahukumu bantu kufuatana na waki.
Que les cieux se réjouissent,
Mambingu ifurahi Na dunia ilalamike malalamiko ya furaha,
pousse des cris de joie. Tout ce qui s'y
na bahari itenke na byote bilimo,
La campagne et ce qu'elle produit pousse des cris de joie.
na pori Yote itowe malalamiko ya furaha, na pale michi yote ikumpori italalamika malalamiko ya furaha mbele wa milele wakati atakuya, wakati atakuya njoo hukumu dunia.
Pousseront Il viendra Il jugera le monde avec justice
Atahukumu dunia na waki
et les peuples avec sa fidélité.
na mataifa Na uaminifu wake.
Principalement les trois premiers versets.
Zaidi zaidi hii maverse tatu ya kumwanzo ambayo tulisoma.
Donnez à l'Éternel, descendants des peuples,
Mwe bakaaji bapa dunia, musifu Bwana na heshima, Musifu Bwana juu ya jina lake.
la gloire de son nom. Donnez à l'Éternel la gloire.
Mumulurishie Bwana sifa yake jina na mulete masadaka
dans ses parvis.
na Mukuye ku milango yake, mwiname mbele ya wamilele na vyombo vitakatifu.
Prosternez-vous devant l'Éternel Plus tard, lorsque nous lirons
Na
l'Apocalypse,
pale tutasoma mkitabu ya Ufunulo,
nous verrons
tutaona
que les 24
ya kwamba bale bazee ba 24 balinama
et que tout ce qui est dans
na yote ile ilikuwa mumbingu na pa dunia na chini ya dunia
et sur la terre et sous la terre offrira au Seigneur
na yo itamutolea Bwana mashukuru ile na mfai.
Aujourd'hui déjà, nous
Leo banatualika tumutowe Bwana maksanti ila anastahili, heshima na utukufu ila anastahili, utukufu yake jina, heshima yake jina.
au Seigneur les et la gloire, Prosternez-vous devant l'Éternel
Mstari ya 9, Psalm 96, mwiname mbele yake na vyombo vitakatifu, mutetemeke mbele yake mwe bakaji bote bapa dunia. Mungu atufanye konema leo, twende kumbele za macho yake mu hali ya ndani mpaka vile ye anekalaka ekuneitaka,
Non pas comme nous le voulons,
hapana vile she tunapenda au vile she tunataka, lakini vile ye anataka,
il comme sont venus en sa présence ceux
mpaka vile bale bote balianza kufika, balianza kumwendeaka na alizungumuza nabo, alibafunulia neno lake Na alibonesha mapenzi yake.
révélé sa parole et volonté. Il faut du respect et du recueillement dans la présence de Dieu.
Inafai heshima na maombi Wakati tukumu presence ya Mungu, juu tushikie sauti ya Mungu vile anafai na tupokee Ila anapenda kutuonesha,
Écouter vraiment sa parole de manière juste recevoir ce qu'il à nous dire. Que notre prière commune,
na maombi yetu ile tutaomba pamoja,
même si nous ne pouvons pas nous prosterner ici,
hata kama shebu tutatashindwa kuinama hapa, Lakini shebote tunaweza kuifanya muro yetu na kumwabudu na kujitoa mbele za uso ya Mungu wa uwezo yote,
Néanmoins le faire dans notre adoration et dévotion devant la face du Dieu Tout-Puissant, en lui offrant la gloire de son nom,
mutolea heshima yake jina,
comme nous l'avons chanté
mpaka vile tuliimba
dans ce chœur et comme,
mwe mwimbo,
et comme nous allons encore l'observer plus tard, tu es digne, digne,
na mpaka vile tena tutaiona kisha mkitabu ya Ufunulo ya kwamba wewe unastahili, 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 o Bwana, kupokea utukufu, heshima,
recevoir l'adoration, la renommée.
Kuabudu, Kustahili, o Bwana, unastahili.
Tu es digne au Seigneur. Nous rende dignes, toi,
Ni nani yangu naitustahilisha wewe na mimi
de multiplier sa gloire.
Ni yeye kunazidisha utukufu yake na tumutolee ibada.
Et qu'il nous soit encore permis de faire cette remarque.
Na iniruhusu tena leo Nimioneshe mambo iko mu Yohana 4 mule Bwana wetu anasema baabudu ba bya kweli bekunabudu Mungu Muroho na mukweli.
4. Dieu en esprit et en vérité. Puisse l'Esprit de Dieu donner une adoration
Sasa roho ya Mungu itupe kuabudu mwabudio ya pamoya umoya juu tumutowe Mungu leo pamoya Bwana wetu ule anastahili utukufu yote kumbingu na pa dunia, heshima, sifa
afin que nous puissions offrir aujourd'hui ensemble à notre Seigneur qui revient toute la gloire dans les cieux et la terre, l'honneur et la louange pour ce qu'il a fait
njuu ya yule yote alifanya,
avec tout notre cœur.
Na tuifanye na roho yetu yote.
Que nous n'avons pas la possibilité de prier tous les uns après les autres.
Munayua shebote Tutaweza kuomba tukuna chungana bamwana bengine, lakini shebote
Voix haute, mais
aina na sauti ya nguvu, lakini kuomba tu na sauti ya kuenea kumwabudu Bwana.
Il n'est pas possible
Juu kumbingu haiwezekani Kumwabudu bamoya beko na chunga bengine,
les uns après les autres. Une demi-éternité.
Kumbi inafai kipande ya milele juu wa mwisho na ye abudu.
Si nos cœurs sont vraiment accordés
Lakini kama maroho yetu iko mmoja
et que l'adoration peut être opérée par l'Esprit de Dieu,
na kuabudu kwetu ni roho ya Mungu ene kuanza iko ni kufanya pale, hatutafanya makelele ya mingi au hatutakuwa tena kimya sana au hatutakawia sana au hatutakuwa mwaraka sana.
nous ne faisons trop de bruit ni Ton adoration est dans la mienne.
Mwabudio yako mutakuwa kya kuishi mwingine kama ni roho ya Mungu iko naifanya.
Encore mais remarquez cela.
Lakini muniache na muone hii bamingi banayua mamakutano ile ni muntu mwe bula naomba, ni mwe bula na ubiri, Na bote beko nasema tu amina.
Remarquez ceci. Beaucoup ne connaissent que les services contentent de dire amen. Le service divin tel que Dieu le veut,
Lakini kaishi ibada vile Mungu anapenda ni shebote tuingie mumimbo wakati tuko na musifu sifa ya jina lake, na mutaiona wakati tutaendelea na kusoma kisha njo vile ile mambo yalifanyika mumbingu.
joignons continuerons à lire
Na kama she tuko kachikachi ya bale shiku moya batakuwa kachikachi ya bale beko déjà kumbingu juu ya milele yote. Kumbi maroho yetu inafai déjà hapa Yanze kuishi ile hapa sasa hapa pa dunia.
cela ici.
Tushisabu maana ya hii andiko.
Donnez à l'Éternel l'honneur
Mumulurishie Bwana
et la gloire.
Heshima na utukufu.
Donnez à l'Éternel la gloire de son nom.
Mumupe Bwana sifa ya yake jina.
La deuxième partie du verset 7, 8.
Eko nasoma kipande cha pili cha verset 7 na 8 kia Psalm 96: mwiname mbele ya wa milele na vyombo vitakatifu. Mungu atupeo kwa neema, tulamuke njuu ya maombi. Baba aliye juu,
Nous venons ensemble à toi,
shebote tunakuya kwako,
ô Dieu, dans le nom précieux et saint
o Mungu mwenye jina ya bei, jina takatifu ya Yesu Kristu, juu ya kukutolea sifa, heshima na utukufu Na ibada.
pour t'offrir la louange, l'honneur, la gloire et l'adoration. Seigneur, toi
Bwana, We peke njo unastahili kubeba kitabu
prendre le livre, d'en défaire les sceaux,
na kuvunja na kufungula mihuri Na kuonesha ile kumule ndani, Kwa maana uliwina.
révéler le contenu. Car tu as vaincu. Sauveur bien-aimé,
Mwokozi mpendwa, utubebe leo,
aujourd'hui, que tout esprit qui pourrait déranger
roho yote ile naweza kuzuru, kudéranger, itoke katikati yetu.
du milieu de nous, Que ton Esprit Saint seul guide et dirige les cœurs et les pensées, les paroles,
Roho yako Takatifu yo yenyewe iongoze maroho na masauti na byote bile bitasemewa na bile bitafanika.
Viens,
Kuya,
toi, Seigneur, à ton tu reviens de plein droit
we Bwana, pokea ile unastahili mwi makutano, okola bakupotea, tunza bagonjwa, fungula Bale bote abawezi kujifungula bo benyewe.
les perdus, les malades, libère tous ceux qui ne peuvent pas se libérer. Tu es le même
We uko sawasawa jana, leo
et le même
na uko sawasawa na milele yote.
Fortifie notre foi.
Kankamisha yetu imani, o Bwana, tunapenda kukuheshimia kwa imani mwi wakati yanaharibika ya hatari, mwi wakati ya mwisho, tusaidie tuiname mbele zako
Honorer par la foi ultime et grave Aide-nous à devant toi dans une dans une sainte parure
na mavazi takatifu. O Mungu, gusa mioyo yetu leo,
la puissance de
utujaze na uwezo ya yako Roho, na gusa yetu milomo na makala ile ulitapula pa mazabau, Vile ulifanyaka kwa Isaya.
touche nos charbon avec Ésaïe. Et ces mouchoirs qui ont été apportés pour que l'on prie
Na hii mamouchoirs balileta hapa njuu tuyombee.
Oh Dieu, tu connais la détresse de ces gens.
O Mungu, Unayua mauzuni kuna aba bantu.
Je te prie, comme au jour des apôtres, de répondre maintenant
Minakuomba, sawa mwakati ya bamitume, ujibu sasa,
que les malades soient guéris et que ton nom glorifié par ton action.
bagonjwa batunzwe, na jina lako litukuzwe Kwa kazi yako.
Remettons ce
Tunakurudishia hii ibada yote na kukuomba ututakase kwa uwezo ya damu yako,
ton sang, sanctifie-nous dans la vérité
ututakase ndani ya kweli ile unafunula ya yako neno, na ujitukuze we moya, tukuza umu jina lako katikati yetu.
et glorifie toi-même Nous t'en remercions au nom de Jésus.
Tunakupikia aksanti mu jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.
Nous nous asseyons.
Tutaikala.
Cet après-midi, nous allons combiner deux choses.
Hii magharibi Tutasema pa mambo mbili.
Une brève méditation de la parole prophétique,
Ya kwanza, tutafikiri mbele pa neno la unabii, na kwa mwisho tutasema yulu ya ubatizo, njuu tutabatiza kisha hii makutano ya mkusanyiko,
quelques indications pour le baptême qui aura lieu à l'issue habituel et nécessaire
na njo inesha kwa sasa zoezo na ni ya mafaa kusema pa imambo
ce thème avant le service de baptême.
Mbele ya kwenda kubatiza bantu.
Permettez-moi de citer brièvement versets,
Lakini muniruhusu nisome kwa maandiko mbele,
sinon tous, du chapitre 5 d'Apocalypse
iko mu kitabu ya Ufunulo sura 5 Na muko mawazo moya ambayo tunataka kusema.
à ce sujet. 5, du verset 1.
Ufunulo 5 kumstari ya kwanza.
Dans la main droite de
Na miliona mu mkono ya kuume ya ule alikuwa mwenye kuikala pa kichi kitabu kiene kuandika ndani na kilikuya na mihuri saba
le trône, écrit en dedans et scellé au dos.
Nje.
Puis je vis
Na kisha miliona malaika wa uwezo
qui criait d'une voix forte,
alianza kulalamika na sauti ya uwezo, ni nani anastahili kufungula kitabu
d'ouvrir le livre et d'en délier ses sceaux.
Na kufungula ile mihuri?
Mais personne Ni sur la terre,
Lakini mumbingu hamukwe muntu wala pa dunia wala chini ya dunia
et voir.
Ule aliwezi kufungula kitabu na kuona ile ilikuwa mule ndani.
Pleurais à chaudes parce que personne ne fut trouvé
Na pale mililia na buchungu Njoo kukwe muntu ule alistahili kufungula kitabu na kuona ile ilikuwa ndani.
Mais l'un des vieillards
Lakini mmoja wa bazee akanionyesha, Ushirie, tazama, simba wa kabila ya Yuda,
ne pleure pas. Voici que le lion de la tribu de Juda, la racine de Daniel,
chipuko ya Daudi, aliwina
pour ouvrir
njuu ya kufungula kitabu Na ile mihuri saba.
et ses sept sceaux. Tout d'abord, jusqu'ici, nous savons qu'après que Jean eut vu les églises
Kufikia mbele hapa, tunayua sema kisha Yohano kona ile makanisa saba
et donné par l'Esprit les messages à sept
na kwa Roho déjà balimupa ujumbe njuu ya ile makanisa saba. Ile ilikuwa ni kionesho ya makanisa ile itakuyaka.
Dans le ciel qui
Balimuonesha mulango mumbingu ile ilikuwa wazi.
C'est au chapitre 4.
Iko ni mu chapitre 4.
5,
Sasa umu mu chapitre yake ya 5
du livre scellé.
Ni mambo ya kitabu kile kiko na mihuri.
Si vous avez tous
Mishiwe kama mwe bote mulisoma
le traité, la révélation des sept sceaux
hii traité au ufunulo ya mamihuri saba ile ndugu Branham alihubiri,
de
lakini ndugu eko nasema
dans ce contexte comme du livre de la rédemption.
hiki kitabu ya kwamba ni Kitabu kya ukombozi.
Et pendant un certain temps, je n'ai pas trop compris cette pensée
Na wakati moya, wakati mrefu shikushikia yake mzuri hii wazo ya kwamba Kitabu ya Ufunulo ni kitabu cha ukombozi au mihuri.
livre de la rédemption. Qu'est-ce que le livre de la rédemption? Jusqu'à ce que je comprenne Que
Kitabu cha ukombozi ni nini? Mpaka na shiku ambao milishikia kwamba ni mpaka bale Mungu anakombola ni bo njo banaweza kushiriki Kupatiamo mwile balikuwa banisha kutangulia kuandika mkitabu kile kiko na mihuri.
les rachetés avoir une part de ce qui était écrit dans le livre scellé.
Hii haina njuu ya bamudunia au ya bale abamini au bale banamkatala Mungu.
Il s'adresse aux rachetés.
Hii kitabu Ni cha bale Mungu anakombola,
Les noms sont écrits dans le livre de vie de l'agneau.
bale manjina yabo nyene kuandika Mukitabu ya bujima ya mwana kondoo.
C'est à eux et à eux seuls que Dieu ouvrira le cœur et la compréhension.
Ni yabo bule njo bo Mungu atafungulaka maroho Na mashikio mushikilio nju bashikie.
Passeront à côté.
Aba bengine bote batendelea nabo kupita kumpembeni Sawa Mungu ashikufanye kitu.
Dieu n'avait rien fait du tout. Or, s'il est écrit ici, je vis alors un ange
Lakini kama nyene kuandika hapa, asema miliona malaika wa uwezo
qui s'écria d'une voix forte,
ulalalamika na sauti ya nguvu kwamba nani anastahili kufungula kitabu na kutoshamu kufungula ile mihuri saba.
ses sceaux
Ilikuwa ni ulizo ya nguvu.
Et nous savons
Na tunayua
qu'au ciel, il y avait déjà Michael,
ya kwamba kumbingu kunekalaka Mikael, kuku Gabriel,
il y a en effet des princes, des anges, il y a des chérubins, des
kuku bamalaika, kuku shefa bamalaika, kuku baserafin,
Il y en a beaucoup qui auraient peut-être été dignes de notre jugement.
kuku Bamingi bale baliweza kuweza hukumu yetu.
Selon Matthieu 27, les saints
Njo mambo ile iliweza kufanyika Mathieu 27 wakati batakatifu ba mwagano la kale balifufuka na Yesu pamoya.
Pas seulement ressuscités avec Jésus, mais soient aussi entrés avec lui dans la gloire.
Haina tu kufufuka na Yesu, lakini balienda naye na mutukufu.
Il y avait donc Abraham, Isaac et Jacob.
Palikuwa Abraham, Isaac na Jacob.
Il y avait déjà suffisamment de personnes à qui Dieu s'était révélé, qu'il avait particulièrement béni,
Palikuwa bantu bamingi sana kwa bale bantu Mungu alikuwa anesha kujifunula, na bale bantu Mungu alibariki munamuna ya upekee, na kwa bale bantu Mungu alilakaka mamambo, ilikuwa ni bantu ya Mungu yule bale bantu banashuhudia mwagano jipya ya kwamba Mungu alisumbuliaka nabo, balikuwa ni batakatifu Na balisungwa balisukumwa na Roho Mtakatifu.
promesses, des hommes de Dieu dont il est écrit dans le Nouveau Testament, poussés par le Saint-Esprit. Ces saints hommes,
Lakini aba aba bantu batakatifu bote ya Mungu,
hommes de Dieu, tous ces séraphins,
bakerubin batakatifu, baserafin, ikuye Mikaeli, ikuye Gabriel, akukuye ule aliweza kwenda kufungula hiki kitabu, ni paka ule ye moya alilipa bei ya ukombozi njia yako nafsi na yangu.
accès à ce payé le prix de la pour ton âme et la mienne. Seul celui qui nous a rachetés au prix de son sang,
Ni yetu ule alitukombola kwa bei ya damu yake, ni paka ye bule ye moya njo aliweza kubamba hiki kitabu.
c'est le livre De la rédemption pour les rachetés.
Ni kitabu kya ukombozi Juu ya bakombolewa.
Oh, quelle grâce!
O, neema kani
Si nous pouvons
kama tuliweza kupokela hii wazo ndani yetu, na kama banaweza kutufunulia hayo kwa Roho Mtakatifu.
accueillir cette pensée, recevoir cette pensée en nous, et si elle peut nous être révélée par le La question est, est digne
Ulizo ni hii: nani anastahili kufungula kitabu Na kufungula mwele mihuri saba?
le livre et d'en défaire les sceaux?
Hapana, nani anaweza, nani anaweza naye kwa kufanya. Ulizo ni nani anastahili kufanya hili, na tutaona kisha ni mambo kani ilifanyika kisha.
Nous verrons ensuite Mais personne dans le ciel, Apocalypse 5, mais personne dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, put ouvrir le livre et voir son contenu.
Mstari ya 3 sema mumbingu amukwe mutu na pa dunia, Apocalypse 5, kufungula kitabu na kuona ile kumule ndani.
Verset 4. Alors je pleurais à chaudes larmes parce que personne ne se trouvait digne d'ouvrir le livre et de voir son contenu.
Mstari ya ile mililia na buchungu njo kukwe muntu ule alistahili Kufungula kitabu na kuona bile biko ndani.
Vous savez, quand quelqu'un pleure à haute voix,
Munayua kama mtu unalia na sauti ya nguvu na buchungu, aikalake tu kilio bule,
ce n'est pas seulement un pleur comme on pourrait l'entendre tous les jours.
Aikalake tu kilio bule vile tunaweza kuishikia, tunashikiaka kila siku. Hii ni kilio kinaanzia ndani,
Ne veut pas dire presque de désespoir quand on peut s'abandonner à
ni kilio kimoya kile mtu ana tena na matumaini, ni makelele ya nguvu.
bruyant. Et cela en présence de Dieu.
Kama mtu aliwezi kulia mniremo, kama mtu aliwezi kulia mwina muna mbele ya Mungu mwile namuna na aikukawie kilio yake na Kilishimama pale pale, na banaisema mzuri mstari ya 5 hapa ya kwamba lakini mmoja wa bale bazee akanionyesha, ushirie, angalia, simba wa kabila ya Yuda,
On peut prendre et c'est si merveilleux ici au verset 5. L'un des vieillards me dit, voici que le lion de la tribu de Juda, la racine de David,
chipuko mujiji ya Daudi, ye aliwina njwa kufungula kitabu Na mihuri saba.
ouvrir le livre et ses sept sceaux. Jésus, notre Seigneur, le lion de la tribu de Juda, lui, le rejeton de David, a vaincu.
Yesu Bwana wetu, simba wa kabila ya Yuda, ye ye Chipuko ya Daudi, ye aliwina.
Et je l'ai dit récemment à Palerme d'ailleurs, ça, tous saluent chaleureusement, nous avons des réunions merveilleuses là-bas, mais
Na milisema ku Palermo, na bote banamilamukia sana. Tulikuwa na makusanyiko ya uwezo kule, na kule miliweza kusema Bwana ashikulete bule kusikilizana pa msalaba ya Golgota naye, lakini aliwina na lufu,
qu'il a vaincu la mort, qu'il a vaincu l'enfer, et qu'il est ressuscité d'entre les morts le troisième jour.
aliwina na enfer, na alifufuka toka wafu siku ya tatu, na alionekana kwa Yohano pa kisanga Patmos, na alizungumza naye na alimuonesha sema, tazama, milikuwa kufwa, lakini niko mzima sasa Na niko na mafungulo ya lufu na pahali pa bafu ya mafungulo ya mwafer.
Il est apparu à Jean sur l'île de Patmos et qu'il lui a parlé. Voici, vivant et je détiens les clés de la mort et de l'enfer.
Na hapa tunamwona mshindaji wa Golgota
Le seul digne
sawa moya bule ule anastahili
l'univers entier de prendre ce livre,
dunia na mbingu, yenjo alistahili kubeba kitabu, kukifungula Na kufungula mihuri saba kuonesha ile banaandikamo.
les sceaux et de révéler ce qui y est écrit. Nous lisons Apocalypse 5, verset 6.
Kumstari ya 6 banaandika miliona
Alors, je vis au milieu entre le trône et les quatre êtres vivants
miliona pakatikati ya kichi na miliona bazee bale banazunguluka kichi, miliona mwana kondo
et les anciens d'autre part, comme s'il avait été égorgé. Il avait sept cornes et sept yeux.
sawa mwene kuchinja, Alikuwa na mampembe saba na macho saba.
Ce sont les sept
Ni maroho saba ya Mungu Ile iko nenda dunia mzima.
sur toute la terre. Alors l'agneau s'en alla et prit le livre de la main droite de celui qui était assis sur le trône.
Na ule mwana kondoo alienda alibeba kitabu mkono ya muume kwa ule alikuwa mwenye kuikala pa kichi. Sasa pamteke mashikio mstari ya 8,
Prit le livre,
verse ya 8. Wakati alibamba alibeba kitabu, bile biumbe ine vya hai na bale bazee 24 balinama mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wapo alikuya na harpe Na kikombe kya dhahabu na vikombe vya dhahabu byene kujaa na manukato Ilikuya ni maombi ya batakatifu, na balianza kuimba mwimbo mupya.
êtres vivants, devant chacun avec une harpe et des coupes d'or de parfum. Les prières
Hii mwimbo inasema, unastahili kubeba kitabu na kufungula mu mihuri, kwa maana weye ulichika kufwa na ulimkombola njuu ya Mungu kwa damu yako bantu makabila yote, malugha yote, mataifa yote na mumaichi yote, na unebafwanya banakuwa bafalme na bakuhani juu ya Mungu wetu, na batatawala sawa bafalme pa dunia.
Au moment même où il fut dit à Jean,
Wakati ile balimuonesha Yohana, ushirie, tazama, simba wa kabila ya Yuda, mujiji ya Daudi, aliwina njuu ya kufungula kitabu na mihuri saba.
voici le lion de la tribu de Juda, la racine de David, a vaincu pour ouvrir le livre et ses sept Jean regarda.
Jean aliangalia, ashikone simba, aliona nkondolo
Un lion, il vit un agneau venait d'être égorgé.
Utona saa banatokea kumuua, Utona saa banatokea kumuua.
Venait d'être égorgé. Le symbole du lion est
Munayua maana ya simba ni inekalake kunamuonesha Bwana wetu sawa mfalme.
à notre Seigneur
Sasa kondolo ni kionesho ya Bwana wetu sawa mkombozi
qui a donné son sang
ule alitoa damu yake msalaba ya Golgota.
Il s'agissait ici de la troupe rachetée,
Hapa ilikuwa ni mambo ya nkunji ya bale Mungu anakombola, kunji ile Mungu anakombola kwa damu,
rachetée par le sang, venant de tous les peuples, langues et nations,
banatoka mbantu bote, malugha yote, mataifa yote.
Choisie par Dieu
Ni nkunji ile Mungu alichakulaka mbele ya kuumba dunia.
Et frère Branham a dit, lorsque le dernier
Na ndugu Branham alisemaka, wakati wa mwisho ule njina yake kumwile kitabu,
nom est écrit dans été appelé,
wakati atengia wanamwita pale, wakati ya neema itamalizika.
de grâce sera
Hatuyue Itafika ni shukani, lakini tuko naona namna kani
ce sera. Remarquons que les choses commencent à bouger.
Kufuatana na mambo vile kunafanyika, bintu biko natenka kwa haraka, biko natenka polepole. Mimi nawezi kusema binatenka mbio mbio, na hii mambo ikunaenda kuya na bei. Munaona mwi mashiku tu kiloko inapita,
L'envoi de la dernière prédication et de la lettre
kisha tukutupa kutuma ile mwisho, mahubiri ya mwisho Na ya barua kuzunguka,
c'est déjà réalisé. Que c'est écrit dans Romains chapitre 9,
na tunayua banaandika mu Romains 9 ya kwamba mapiko yulu ya Mungu atafikisha mambo yulu ya mambo ingine kwa haraka, kimoya yulu ya kingine, kimoya yulu ya kingine.
Le Seigneur va arriver toutes ces choses qui doivent C'est écrit ainsi.
Mitapenda tu nisome juu muyue asema njo vile banaandika Waroma 8,
Verset 28.
Waroma 9,
Verset 28. Car c'est
mstari ya 28, 28.
En faisant en sorte que les choses se déroulent
Kwa maana Bwana atatimiza pa dunia mambo kwa haraka, bintu bitafuatana kya kwanza pa kya pili.
Tous ceux qui,
Bantu abayone tena, abavumbule kitu.
Tous ceux qui, il y a quelques années encore, pouvaient des pronostics,
Bale bote kunapita miaka baliwezi kwanza kucalculer, kusema pa mambo fulani, lakini leo abaone kwa bokuendea Juu abayue kesho ni nini inaweza kufika.
demain peut être fait.
Mambo hakuna namuna wewe kuwezi kuicalculer. Hakuna mtu anaweza kusema njo vile bintu biko au hapana, lakini tunayua sema mambo inaweza kubadilika pa tufike kesho yene kuachana na vile tulianza kuwaza au na vile tulianza kona. Lakini nani sawa mtu aliwezi kutangulia kusema mambo namuna iko na changer hapa sasa? Sawa batoto ya Mungu, she tuko na avantage moya ile unashindwa kuhesabu.
Enorgueillir.
Hatupende kujisifu tu, lakini tunapenda tu kujishusha.
Que nous avons été appréciés, qui avons reçu la grâce
Na munayua she bale ambayo bale Mungu alitupako neema yake na alitukubali.
Appréciés. Savez-vous pourquoi?
Na nitakatishe mambo ya Mungu alitukubali.
Digne de prendre
Munayua sema ni paka kondoo njo alistahili kubeba kitabu na kufungula mihuri na kusema ile kumule ndani.
Est digne,
Ni paka bibi harusi njo anastahili,
rendu digne par l'agneau.
Mungu njo anamfanya astahili na kwa damu ya mwanakondoo
d'entendre, de recevoir et de participer à ce qui a été
njuu ashikie na apokee na ashiriki kuyote ile Barifunula.
révélé. Savez-vous que ceux à qui la volonté de Dieu a été révélée
Nayua ya kwamba bale mapenzi ya Mungu bane bafungulia yo kwa neno la Mungu
ont une vision plus profonde,
banekalaka na kuona kwa upana kwene kwenea kwene kwenea kunene juu ya mambo ile kunafanyika pa sasa
complète de ce qui se passe actuellement les derniers temps.
Mwi manyakati ya mwisho.
Les politiciens et tous leurs conseillers
Bapoliticien na bashauri babo bote
ne connaissent pas le conseil de Dieu.
Ayuwe shauri ya Mungu.
Que ce qu'il a proposé, ce qu'il considère comme bon,
Bo banayua tu ile balibonesha sema njoo ya mzuri, ile bo banawazia, ile fulani alimuletea, fulani alimuletea, ile fulani ya chakula se njoo ya mzuri, lakini abayuwe mapu ya wokovu ya Mungu.
ce qu'il pense, ce que celui-ci a proposé,
Lakini tuchofwe tu.
Dont il est écrit qu'il est le conseiller.
Bo Bekunaanza mambo Pasho ule mwenyewe mshauri ule banaandika se ni mshauri, bale bote bekunekala jua kutunga mambo Katikati yabo hakuna ule katikati yabo enjo shauri, enjo mfalme wa salama, enjo wa uwezo.
Il est conseil. Sans avoir conseil. Réduit à néant.
Ile mbapla yabo itaisha muaya, ile mambo yabo haitashimama.
Ils se sont consultés eux-mêmes.
Juu banejishauri bo benyewe, banetana bo benyewe, abalitie mu mambo yabo ule anayua yote, ule ye anayua milele na milele.
Ainsi,
Na juu kwa maana sawa batoto ya Mungu
qu'enfant nous pouvons rendre gloire
tunaweza kumshukuru Bwana Mwe wakati,
dans ce temps. Non pas comme si nous savions quelque chose,
hapana sawa bantu she benyewe tunariwia hii mambo kwa nguvu yetu, lakini ni kwa neema tu ya Mungu.
mais par la grâce de Dieu, nous avons été jugés dignes de discerner
Mungu alituona sema tunastahili katikati ya aba bantu maelfu na maelfu,
choses et de personnes, même si
katikati ya maelfu na maelfu ya bintu na bantu, hata kama biku karibu karibu.
je vous donne je viens de le lire il n'y a
Mine mipa mfano njimi natoka mkuisoma kunapita mashiku kiloko na misi mushitomboke.
Contre
Hii haina njuu ya kukombanisha mtu fulani, hii haina njuu ya kukombanisha nani, lakini kweli ya sauti ya Mungu hawezi kuikabula, Hawezi kulichakulia mneno la Mungu ile unataka, lakini wewe uichike mpaka vile iko na ukwe tayari wambatane nayo muyote, Bila wewe kutafuta kuitengeneza njuu ikupendeze.
pas contre qui que ce soit, mais la à soi-même. À soi-même. Qui peut donner
Na ma mouvement charismatique
l'impression extérieure que le ciel est descendu sur cette terre.
Nani Ikunaonekana bya nje kusema ni mbingu inashuka, lakini kifukuzio ya kumbingu kikunafika ni paka kama mbele mbeko ya Mungu baneyotesha ndani ya maroho ya bantu.
Oui.
Ni sawa,
Sans une semence, tu peux pleuvoir autant que tu veux.
bila mbeko kukuoteshayo Unaweza kuomba mvula, mvula itakunyeshea vile unataka, hakutakuwa kile kitaota.
Doit d'abord plantée dans les cœurs.
Mbeko ya sauti ya Mungu inafai Mbele kuyotesha mumaro, na tunayua hii ni kwa onjo, kwa expérience.
Par expérience,
Mulimaji anayuwaka ni wakati kani inafai kotesha na kiakotesha, anayua ni wakati kani inafai kotesha.
quoi? Et c'est La semence
Na njo kwa maana Mungu muyake neno alileta mbeko njuu ya kila wakati.
Par la prédication de l'évangile.
Kuku sauti injili ile nene ya bantu bote.
Et il y a la qui nous est désignée
Sasa kuku sauti ile ni yetu, ile banitonesha sawa sauti ya unabii ile Mungu alitangulia kutayarisha njuu ya wakati fulani Mungu alipasha kupanga.
J'ai eu l'occasion hier
Na milikuwa jana na occasion Kwenberg ndizungumuza na baheshimiwa ba notable, Ilikuwa ni katikati ya ba homme d'affaires chrétien, na pale miliwezi kusema mamawaza kwa chana chana
parmi chrétiens. Développé quelques idées, l'aide, quelques pensées.
Kwa msaada ya Mungu.
Avec l'aide du Seigneur,
Kwa msaada ya Mungu, ilikuwa ni Amerika mwana mili muonesha mkifupi ni nini.
L'homme et a dit,
Na munayua ule muntu alinyangalia na alisema, ndugu, ile kunasema Ni ya bya kweli kwangu mimi.
ce que tu dis est évident. Et nous avons eu une conversation sur les choses
Na tulisumbulia Mambo ya kiroho. Lakini munayua,
Extérieurement ressembler. Non, extérieurement, vous savez,
bya inje binaweza kufanana, inje bantu banaweza kufanana, munaweza kuita bantu bamingi sana, kuchangamusha, kuwakisha moto nju bantu bachangamuke, kweka moto nju bantu bachangamuke. Lakini ulizo ni hii: eske ni Mungu njo anachangamusha? Eske ni Mungu njo anaweka ile moto, ile atmosphère? Ni Mungu njo alisema? Ni roho yake kumkaji, ni roho yake kunatumika. Na mwisho, kwa roho yake ikunatumika ni mpaka pale neno lake beko naihubiri.
être efficace que là
Tuangalie namuna Mungu aliumba hii dunia. Ni Mungu kunetonesha namuna kani anakalake kunatumika yashishanjaki. Roho ya Mungu ilikuya ikunatembea yulu ya maji, yulu ya maji,
Absolument rien passé.
Na akukwe kintu hata kimwa kilifika. Roho ya Mungu inaweza kuwa na leo yulu ya mai na yulu ya shimo.
S'il n'était pas écrit,
kama bakuandike kusema na Mungu akasema, akukwe mambo hata moya iliwezi kuonekana, akukwe kintu hata kimwa kiliwezi kufanyika.
rien ne se serait, rien n'aurait apparu à L'Esprit de Dieu
Lakini roho ya Mungu iliku na leo iliweza paka kwanza kutembea yulu paka vile ilianza kutembea kile shiku, na unaweza kubakia paka washo kintu paka vile bilikuwaka mwile wakati dunia ilikuwa bule pasho kintu, hata vile roho ya Mungu ilikuwa hapo.
Ils se sont
Ni kazi ya Mungu njo vile, lakini inapashi kuambatana na ile Mungu alisema, ile kuna funula neno lake njuu ya hii wakati na njuu ya hii saa ambayo inapashi sasa kujitukuza, kufuna. Atukushikie tokea kinwa ya muntu wa Mungu, ule muntu wa Mungu mkubwa kuliko wakati yote, ya kwamba Mungu alimkaburiaka Musa ujumbe njuu ya ile wakati, na alisema mzuri mzuri, Eliya sharipashi kujizaraulisha kama alikuya kuhubiri ujumbe ya Noa, na alikuwa na yeye kuanza kuyenga sasa safina. Kila mtu wa Mungu, kila nabii,
âge de l'Église,
kila kizazi cha kanisa, kila mjumbe wa kanisa balipokea ujumbe na Mungu alibafunulia yo njuu ya ile wakati yabo, njuu ya ile kizazi yabo beko naishi.
En question et c'était cette parole-là dans cet âge.
Na ile neno ilikuya kupeleka mwile wakati. Ule muntu anakatala ile mwile kizazi, ni kusema anakatala Mungu mukizazi yabo. Munyache nimionyeshe yo leo hapa. Ule hapa sasa ashipokei sauti ya Mungu hii Mungu anafunula mwi wakati, ni kusema ana na mbeko hata moya iko naota ndani yake. Eske munashikia ni nini natafuta kusema?
Ce que l'on veut.
Hawezi kuotesha kile unapenda kufuatana na vile unataka matafsiri yako, unaenda kuotesha, hauna na mbeko ya kuotesha. Mungu eko na malako, eko na neno lake, eko na mapla yake. Na wakati tuko nasoma hapa mwenye andiko Biblia ya kwamba Bwana simba wa kabila ya Yuda aye mwe njo alistahili kubeba kitabu na kufungula mo mihuri na kuangalia ndani, na pale pale bale bazee ba 24 na bile biumbe ine bilinama na baliabudu.
Frères et sœurs,
Banduku na badada, barafiki bapendwa, kuroho yangu hii mambo iko na bamba kabisa njuu niseme Mungu alitufanya tustahili,
très, très à cœur rendu digne de vivre,
Mungu alituheshimisha tuone, tuishi kufungula kwa mihuri saba, tuyue bile biko mu mihuri saba. Amuyuwaki ya kwamba kwanza le 17 kufika mu le 24 mwezi ya 3 1963, Bwana ye moya alianza kushuka mwi kizazi yetu muguso ya wingu na ya moto kila shiku midi, na alianza kufungula muhuri kwa ndugu yetu Branham, na ye moya alianza kuleta mana ya bile bilikuwa mule ndani.
Ile alianza na ndugu Branham alianza kwenda kuipeleka kumangaribi ya ile shiku moya moya. Sasa kwetu leo tutasema je, kama mwile wakati balifungula mihuri saba ilikuwa kuonesha kupita miaka 2000, kama mwile wakati déjà kuabudu ibada mbele ya kiti ya buruma ya Mungu, kama baliwezi kuanza kumsifu Mungu mwile wakati, sasa afu leo kwetu na shie biko je?
Et que de nombreux croyants
Na baaminifu bamingi abakone, abakushikie
ni entendu pendant ces 2000 années
mwii miaka 2000 inapita Ile she tunashikia na ile tukunaona leo.
ce que nous entendons. Quelle reconnaissance devrait
Ni mashukuru ngapi iliwezi kuwa mioyo yetu
Portons désormais notre sur les prédications
wakati tukunaangalia mamahubiri ile balihubiri kisha kufungula mihuri saba. Niko na misihi, mushanze kuisoma vile mulianza kuisoma kufika na leo.
Ne les lisez pas comme vous l'avez
Mushisome saa tu kitabu kyokyote, lakini muisome na heshima, muisome na bei, muisome na maombi na kuabudu muyenu roho, juu Mungu kwa roho yake apate kutukaburia ufunulo mpaka mwile namuna moya moya alikaburiaka ndugu Branham.
Cela n'est possible
Hii inawezekana ni mpaka kama tunapokea ile mafuta moya moya ya kwa roho moya moya ile ya Mungu,
nous avons reçu recevoir la même révélation. Vous savez,
njuu tupokee ule ufunulo moya moya. Njuu munayua sema hakuna mmoja hata mmoja katikati yetu anastahili zaidi miye kubeba hiki kitabu, kukifungula, hata kukifungula tu, hata kusoma, lakini kuku mmoja ule anastahili, ni Bwana. Ni yeye njo anatufanya na shie tunastahili, juu alilitwika zambi yako na yangu.
En allant sur la croix pour toi,
Wakati alienda pa msalaba juu yako na miangu na mie, na alikuya lana, njuu shie tukwe baraka, tukwe barikiwa.
malédiction, afin que nous puissions
Ukombozi haina tu kintu kile tukuna kishikia tu mwakili ya kimuntu au tu ni imani moya hivi. Ukombozi ni kazi ya Mungu, ile Mungu akunafanya muyako maisha na yangu, ni onjo ile unafanya na Mungu.
Cela ne s'adresse pas à notre compréhension,
Hii Hii haina mambo ya kushikia bule, ni maisha, ni mambo iko munafsi na muroho.
à notre vie elle-même. Se sont prosternés.
Hapa bote bali inama, bali abudu bale bazee 24 na bile viumbe vya hai biine balimba. Munayua sema kanisa harusi shiku moya tutaimba mwimbo mupya, lakini hapa balimba mwimbo mupya njuu
Toute la chose rapport avec l'église épouse
mambo yote iko en rapport na kanisa harusi ya mwana kondoo.
Nous pourrons chanter
Na ile shiku tutaimba pamoya, bale beko kule na she bale tutenda,
Chanteront ensemble, comme il est écrit.
tutaimba pamoya Mpaka vile banaandika ku verset yake 9, mstari ya 9, wasema unastahili kubeba kitabu na kufungula mihuri, njuu ulichika kufwa na ulikombola njuu ya Mungu kwa damu yako bantu mu makabila yote, mu malugha yote, mu mataifa yote na mainchi yote. Na mushikie tena verset 11.
Puis je regardais et j'entendis le chant.
Na kisha miliangalia Na milishikia mimbo
Nombreux anges autour des êtres vivants
ya bamalaika bamingi bale balikuwa kumpembeni ya kichi, kumpembeni ya bile viumbe biine vya hai na bale bazee, na bwingi yabo ilikuya 10 000 fois 10 000,
étaient de 10 000 qui s'écriaient à haute voix.
Balilalamika na masauti ya nguvu.
Digne est l'agneau qui s'est laissé immoler.
Sema kondoo anastahili kupokea uwezo, hekima na ushindi, heshima na maumbile yote mumbingu na pa dunia na chini ya dunia na pa bahari na bote bale beko na pumzika, bote balilalamika kwa ule alikuwa mwenye kuikala pa kichi na kwa mwana kondoo, asema sifa, utukufu, heshima Na uwezo milele yote.
Et toute la création dans les cieux, vit assis sur le S'écrièrent Amen.
Na bile biumbe bya hai biine bilisema amina.
Mais les anciens se prosternèrent et adorèrent.
Lakini bazee bo balinama na baliabudu.
Les quatre anciens.
Bale bazee 24.
Est très précis.
Munaona usawa namuna banepanga.
Et ensuite les 24 anciens.
Kwanza Balionyesha bile biumbe vya kwanza biine, kisha bazee, kisha kumwisho banetonesha bamalaika bamingi, maelfu na maelfu, mamilio, bale beko kumpembeni ya kichi.
En troisième lieu,
Na kumwisho sasa, kumwisho ya mwisho ni bote bale beko mumbingu na bote bale beko pa dunia, maluga yote itakiri na itasema Yesu Kristo ni Bwana.
ce qui est dans Genou devra devant lui.
Magoti yote Itatwanga,
Il prendra le pouvoir.
Itabudu wakati atabeba uwezo, pala atabeba utawala, wakati saa ya Mungu pale tenea.
Sonner
Na leo Tunaweza na she kuingia mwii ibada, mwii sifa.
à cette adoration. Vous pouvez,
Ndiyo, munaweza.
Vous direz, mais les
Mutasema bale bazee na bale bakerubin, baserafin na bamalaika Bote baliweza kusifu na kuabudu.
les anges, les chérubins et les louer et célébrer. Ils ont pas de
Juu bo bakwe na souci, bakwe na mahitaji, abana magonjwa, abana na mambo, njo pale bo baliabudu.
Il n'y a
Mine natangulia kumioneshelelea muleo kama kuko siku
de faire chanter d'un côté du ciel tous ceux qui n'ont jamais
ile bakumbingu beko naimba bale bote abayangukaka, bale abayafanyaka zambi, bale abayakombolaka.
Chantaient d'un côté,
Kama bo banaweka, banaanza kuimba, na she bale balisha kukombola, na she tukunaimba ingambo.
Ce que nous aurions
Mina wazia she ile tutaimba
couvrirait leur chant.
Bo yabo haitasikilika.
Ce que nous chantons.
She tunayua kile tunaimba na tunayua kinye tukunaimba. She tulikuwa bakupotea, tulikuwa bene kuanguka mupotevu, Lakini tulipokea neema.
Nous avons reçu la grâce. Ils ont chanté grâce à
Bo baliimba ni njuu ya ile inspiration balipata.
Il en va de même pour nous.
Na she njo paka vile.
Différence,
Lakini kuko tuachanisho, she sawa nkunji, bantu bale balikuwa bene kupotea banakombola, muroho yetu tukunashikia mashukuru ya nguvu sana njuu ya Bwana wetu.
tant que si profonde Si nous n'y parvenons pas,
Hata kama hatuyafika hapo, hapa tungariki pa dunia, pengine tungariki bujito na tunashindwa kuluka sawa ntai vile analukaka, njuu amwimbie Mungu vile nafai.
que nous sommes peut-être alourdis, notre envol,
Lakini saa ikunafika, wakati itafika mule tutamusifu Mungu bila souci, bila huzuni, mule tutaimba mwimbo mpya Ile kunatoka mioyo yetu, na pale hakutakuya kuimba na hakutakuwa vya kujamajama.
de nos cœurs. Le chant dans le ciel Que les 144 000 l'entendront.
Munajua ni nini munataka kumionyesha? Ile mimbo tutaimba mumbingu itakuwa ya nguvu sana, ba 144 000 batashikiaka bo hapa pa dunia. Mitamisomea yayo njuu muyue asema nyene kuandika mu Biblia.
Trouverai aussi
Niko nasoma mu kitabu ya Ufunulo 14, Apocalypse 14,
14, du verset 2.
Kuanzia kumstari ya pili.
Peut-être que je dois lire dès le premier verset.
Nianzie tu kumstari ya kwanza njuu muyue Ni bale asema ni aba ba 144 000.
Il s'agit de 144 000. Oh, j'ai eu une vision.
Na miliona onyo, miliona kondoo mwenye kushimama pa kilima kya Sayuni, na pamoja naye palikuya bantu 144 000, balikuwa na jina yake na jina ya baba yake yenye kuandika pa mauso yabo.
Ayant Et j'entendis du ciel
Na nikashikia tokea mbingu makelele sawa makelele ya mai ya mingi sana,
bruit de grandes et comme le roulement d'un tonnerre.
sawa Makelele ya tonnerre munene,
J'entendais était comme
umeme munene. Lakini ile makelele milishikia ilikuwa ni makelele ya bale banekalaka bekunaimba binanda, bekunaimba na kinanda yabo, na balianza kuimba mwimbo mpya mbele ya kichi na mbele ya bile viumbe vya hai biine na mbele ya bale bazee, na akukuye muntu aliweza kushikia kufunda ile mwimbo Isipokuwa bale ba 144,000 bale balikombolewa pa dunia.
Rachetés, Même devant les
Munashikia ni mambo kani hapa? Inkunji ya aba Mungu alikombola bekunaimba kumbingu mbele ya bazee na mbele ya bile biumbe biine, na ile mwimbo mupya balianza kuimba kumbingu ilikuwa ya uwezo,
On entend parfois parler
ilikuwa ni ya nguvu.
D'une chorale d'hommes et on entend
Tunashikiaka namuna korali naimbaka, tunaonaka namuna kani Billy Graham kama anafika fwashi, ni korali ya bantu 3000 beko naimba na beko nasema oh, baliimba na uwezo.
3000 voix qui chantent.
Lakini ni nini itafikaka shiku she bote tutaimbaka hii mwimbo ya sifa,
Nous nous joindrons tous notre Dieu,
tukunabudu Mungu wetu
insouciant,
pasho souci, pasho huzuni, tusha hatuna na huzuni hata moja. Tunaisha kutoka mwii maungu ya lufu, mwii maungu ya uzaifu. Hii maungu itabadilika wakati Bwana atarudia.
Comment cela se passera-t-il?
Hii mambo itafika je? Itakuya je? Lakini itafanyika mpaka vile Biblia inasema.
J'entendis
Anasema njo makelele milishikia sawa makelele ya kinanda.
C'était le bruit que j'entendais était celui de harpiste.
Njo makelele milishikia Ilikuwa sawa makelele ya bacheza binanda beko nacheza na binanda rabyo.
Et devant les quatre êtres
Balianza kuimba mwimbo mupya mbele ya kichi na mbele ya bile biumbe na mbele ya bale bazee, na kukwe muntu aliweza kushikia ile mwimbo isipokuwa bale ba 144,000 bale balikombolewa pa dunia.
Pardon, si ce n'est 4000 Est les prémices.
Mushikie mzuri, kanisa harusi njo malimbuko Inatoka mataifa yote, malugha yote.
Des nations.
Ba aba ba 144,000 bo ni malimbuko ya Israeli, bazaliwa bakwanza.
Festin de noces.
Lakini mbele ya she kutoka mukaramu ya rusi na Bwana akwa weke mikulu yake pa kilima cha Olivier, na muyu asema ataweka mikulu yake pa kilima ya Olivier na kitapasuka, Zakari 14. Na aba ba 144,000 balionekana ne pa kilima cha Sayuni, na kilima cha Sayuni
La montagne de Sion est en effet fort de la montagne de Moria.
Njo kinabebeleana na kilima cha Morija.
Et si nous dans ces choses aujourd'hui, mais
Hatutaingia maupana hii mambo, lakini aba ba 144,000 bataanza kutushikia she kanisa,
épouse, quand nous
kanisa harusi, pale tutatoka kukaramu ya rusi njuu tukue nabo tuanze kutawala nabo pamoja ufalme ya miaka 1000, kisha Bwana kuishana na badui yake bote.
Aujourd'hui parmi qui n'a pas encore
Oh, kama leo katikati yetu peku muntu ule ayatoa bujima yake kwa Mungu.
Mes amis, il n'y a d'avenir qu'en Jésus-Christ.
Barafiki,
Il n'y a pas d'espoir
kuku maisha iku ni paka ndani ya Yesu Kristu. Inje yake hakuna bujima, inje yake hakuna kintu. Maandiko takatifu kunasema ule kuna mwana wa muntu eko na bujima milele, ule kuna mwana wa Mungu eko na bujima milele, na ule ana na mwana wa Mungu ana na bujima milele. 1 Jean 5 Verset yake 11, 11.
Verset 11. Quelle religion?
Anaweza kuwa na imani ila anataka, anaweza kuwa kwenda kanisa sana, lakini ana na bujima milele. Yesu Kristu ye njo Mungu wa kweli na ye njo bujima milele. Unapashi kuwa naye ndani yako njuu uishi milele.
Dans Apocalypse chapitre 5, le Seigneur
Na hapa mu Apocalypse, Ufunulo 5,
nous est
Bwana banetushontae sawa kondolo ule baliua, ule anastahili heshima, ibada, utukufu, kumwimbia
de tout ce qui respire.
Kwa bale bote beko na mpumzi, bale beko na pumzika.
Dès maintenant,
She bale Mungu anesha kukombola, tunaweza déjà kwanza kumwimbia kwa neema.
Maintenant, j'en viens à la deuxième partie
Sasa minenda mukipande kya pili njuu ya ishiku ya leo, njuu ya ubatizo kufuatana na maandiko.
Qui pourrait être ici.
Na mina wazia barafiki bale beko hapa batashikia ya kwamba she tuku na possibilité tu ni moya,
Nous n'avons qu'une seule possibilité, nous en tenir à ce que
na ni ya kushimamia paka pa kile sauti ya Mungu inasema.
Rien d'autre à quoi nous
Hatuna nafasi ingine pashe kushimamia.
Savez que selon Matthieu chapitre notre Seigneur a donné un ordre très clair.
Na munayua Kufuatana na Mathieu 28, Bwana alileta agizo ilikuwa wazi.
Mais il faut le comprendre correctement.
Sasa inafai kuishikia mzuri.
Matthieu 28,
Mu kitabu ya Mathieu 28 kumstari yake ya 19, hapa banasema,
du verset 19. Ici, il est dit, allez donc
endeni basi
faire de toutes les nations des disciples, les baptisant dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit,
mufanye mataifa yote banafunzi, mkiwabatiza mujina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu,
et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai ordonné.
na mubafundishe bachunge yote ambayo milimionyesha,
Et sachez bien que je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde.
na muyue kwamba niko pamoja nani mpaka na kumwisho ya dunia.
Ensuite, je lis immédiatement les passages bibliques dans lesquels l'exécution pratique de l'acte de baptême a été consignée.
Sasa minenda mara moya tena namuna baritumikia hii baribonesha namuna bo baribatiza
Actes des Apôtres, chapitre 2,
mu Matendo ya Mitume sura ya pili
verset 38.
kumstari yake ya 38.
Pierre leur répondit, répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés, et vous recevrez aussi le don du Saint-Esprit.
Petro akabajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe mujina la Yesu Kristo njo ausamaha mazambi yenu, na mutapokea na mweye zawadi ya Roho Mtakatifu.
Je continue à lire au chapitre 8,
Ni unaendelea na kusoma mu chapitre 8 ya Matendo ya Mitume,
et là ça devrait être le verset 16. Verset 16.
chapitre 8 munane mstari ya 16 verset 16.
Actes chapitre 8, verset 16. Car il n'était encore tombé sur aucun d'eux, mais ils avaient seulement été baptisés au nom du Seigneur Jésus.
Kwa maana Roho Mtakatifu alikuyaka ashiyashukia muntu hata moya, lakini bo balikuwa banesha tu kubatizwa mujina la Bwana Yesu.
Vous savez, il y a différentes applications et il y a aussi des gens qui essaient de trouver un juste milieu.
Munayua kuku manamna ya kuachana chana na kuku bantu bale beko natafuta njia, lakini njia ya Mungu ni njia ya kunyoloka, ni njia ile
Mais la voie de Dieu est une voie droite, une voie tracée, une voie praticable. On peut la chercher, la trouver,
banesha kupaluria, ni njia banesha kutengeneza, unaweza kuitafuta na kuipata na kutembeleleamo, lakini ni paka tu kupitia ufunulo, paka kama Roho anakufunulia.
et l'emprunter. Mais seulement par la révélation du Saint-Esprit. Si le Seigneur avait dit dans Matthieu 28, immédiatement après avoir prononcé les mots, allez dans le monde entier, enseignez toutes les nations, faites-en de mes disciples, faites-en mes disciples, baptisez-les dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, qui est le Seigneur Jésus-Christ.
Kama Bwana alisemaka Mathieu 28, kisha pale kusema tu kusema mwende dunia mzima mufundishe mataifa yote, mbafanye bakwe banafunzi yangu, mbabatize mujina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, iliyokuwa Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo.
S'il avait dit cela directement là-bas dans Matthieu, dans le nom du Père, du Fils et de Jésus-Christ,
Kama alisemaka mukitabu ya Mathieu ya kwamba jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kama alisemaka pale,
s'il avait dit cela directement là, cela aurait été mis, cela aurait été mis par écrit et il n'y aurait plus besoin de révélation du Saint-Esprit.
balipashi kuiandika pale, akupashi kuya mambo ya ufunulo ya Roho Mtakatifu.
Tout le monde aujourd'hui, qu'il soit juste ou faux, croyant ou incroyant, chrétien ou antichrist, tout le monde, chrétien ou antichrist, tout le monde serait habitué à baptiser ainsi.
Leo bakwe bakunyoloka wapana, baminifu wapana, bapiga Kristu au hapana, bakwe baminifu au bapiga Kristu, bote balipashi kwanza kubatiza vile, lakini Mungu yeye anayua bila anafanyaka.
Mais Dieu rien n'a été omis, rien n'a été oublié et il n'est pas nécessaire d'ajouter quoi que ce soit.
Mungu ashikusabwe kitu, Mungu ashikusabwe kitu, na aina na mafaa kuongeza hata mambo yo ni tafuta tu jibu ya mzuri, fashi ya mzuri, na mimi nimeonyesha njo pale utaipata.
Il suffit de chercher la bonne réponse au bon endroit et je vous le dis, c'est là que nous la trouverons. Il y a des gens
Kuku batu
qui ont un engagement envers une dénomination qui utilise un passage biblique qui n'a rien à voir avec le baptême.
bale banesha kubeba mpango na ile zebu yabo beku natumia ile andiko yo, ile aina njo ubatizo.
En fait, ils disent, oui, le Seigneur Jésus a dit, laissez venir à moi les petits enfants et ne les en empêchez pas.
Boyo nasema oh, Yesu Kristo alisema mwache batoto kidogo bakwe kwangu na mushibakataze.
Et c'est vrai, c'est ce que le Seigneur Jésus a dit.
Njo vile Bwana Yesu alisema, lakini nanusi
Mais je vous en prie, cherchez, lisez un peu dans quel contexte a-t-il dit cela.
musome mzuri alisema njuu ya nini, njuu ya nini alisema vile.
Il y a beaucoup de choses dans la Bible écrite, beaucoup de choses que le Seigneur a dit.
Mubible banaisha kuandika mo bintu mingi, alionesha ni banani na njuu ya nini alisema vile.
À qui a-t-il dit? Dans quel contexte cela a-t-il été dit? Lorsque notre Seigneur a dit, laissez venir à moi les petits enfants et ne les en empêchez pas.
Wakati Bwana wetu alisema mwache batoto kidogo bakuye kwangu mushibakataze, banandika tena kisha pale alibabeba mikono
Alors il est écrit directement. Il est pris dans ses bras, les serra sur sa poitrine et les bénit.
na alibaweka mukilari na alibaombea, alibabariki
Et il dit, si vous ne devenez pas comme des petits enfants, vous ne pouvez jamais entrer dans le royaume de Dieu.
na alisema kama amukwesa batoto kidogo amuwezi kuingia mufalme ya Mungu.
Donc très récemment, on dirait, mais oui, il se moque de moi.
Pa dunia amesema, unaweza kusema wewe tuchekelea, lakini kama Bwana anakubeba muyake mikono, Pale unakuya vraiment mukingo, unahakikishwa, umwache Bwana yakubanyangule muyake mikono, akubariki kwasa mtoto, ichika kwesa mtoto.
Ce n'est pas ainsi, non. Et si le Seigneur te prend dans ses bras, tu es en sécurité, tu
Mambo yetu hatuichike, tupende kwasa batoto kiloko, lakini she mpaka na kichwa munene kabisa na kuyua kwa mingi, lakini hakuna kitu. Lakini batoto kiloko ni nini libafikia?
Dans les bras de notre Seigneur.
Hapa kukawie Mungu Bwana alibabeba
et qui les a pris
yake mikono, alibaombea, alibabarichi, alibaweka mukilari. Kama na she leo shini mzuri, kama tuliweza kwasa batoto kiloko, mshasema Bwana, leo meo minakuya muyako mikono, ninyangule paka vile unabeba batoto kiloko, nibebe.
Qui parle, ou Dieu parle.
Shini Bwana iko nasema kwa nabii, ni nabii iko nasema, nasema
Sont des bras éternels. Il a étendu ses bras.
chini yako Anaisha kuweka mikono ya milele.
Quand il s'agissait de Il prenait les enfants.
Tulurie pa mambo yetu. Wakati ya baraka alibeta, alita batoto kiloko, alibeba batoto kiloko, alibaweka mukilari, alibavinya pa yake roho na alibabarichi.
Nous devons lire Parle du
Sasa kumambo ya ubatizo, tusome maandiko ya ubatizo, njo vila wapana.
Sur le sujet.
Tusome pa ile mambo,
En ce moment et pas
kila mambo pana maandiko yayo, hapana kwenda pa maandiko ingine.
Le monde terrestre.
Njo vile kunafanyika mudunia.
Que l'on veut lire
Kama unasoma au unatafuta mambo fulani,
tout à coup pas prendre des choses qui n'ont absolument
hautenda pa mambo ila ukusome na pa mambo inaangalia ubatizo nayo Nimisomee vile Bwana wetu alisema mzuri mzuri mukitabu ya Marka 16, sura ya 16, 16.
Baptême. Laissez-moi vous a dit très clairement. Et il donne la condition pour ceux qui doivent se laisser baptiser.
Analeta maconditions ya pakwenda mumai njo kubabatiza.
Puis il leur dit à
Ku verset 15, 15.
Marc 16,
Marka 16 mstari ya 15.
Celui qui aura cru et qui aura été
Njo alisema ule atamini na anabatizwa.
Pardon. Marc 16, verset 15. Puis il leur dit, allez
Kisha akabonesha, mwende dunia mzima na muhubiri habari njema ku bantu bote. Ule atamini na anabatizwa ataokolewa, lakini ule ashitamini, ule atakatala kuamini atahukumiwa.
Qui sera resté incrédule Voici les, la foi est une condition préalable au baptême.
Tazameni, Imani mbele unapashi mbele kwa nayo njo bakubatize batoto. Tukunekalaka tukune babarichi na Bwana alibariki ni batoto, lakini kubatiza ni bale mbele banaamini, bale banamwamini Yesu, banamwichika Yesu Kristo, bantu bale banamwamini,
Des personnes qui sont au sens biblique du terme
banamini kufuatana na maandiko. Kuamini ni kusema kuichika na roho yote Yesu Kristo sawa Mokozi, sawa ule kuna kombola na unamutolea maisha yako yote na uko tayari sasa kutembea naye.
Des Actes des Apôtres, chapitre 10,
Tutasoma Matendo ya Mitume 10 versi yake 47 Na 48.
8. Ici, Pierre, poussé par l'Esprit, dit
Hapa Petro alisukumwa na Roho Mtakatifu na alisema, eske tutakatala kukatala kubatiza babantu sawa vile she tulipokea Roho Mtakatifu juu bo bashibatizwe mumai vile she tulibatizwa?
Soit baptisé au nom de
Pale pale pa Petro aliamuru bende mumai bakabatiziwe mujina la Yesu Kristo, na pale Balimuomba abakie nabo masiku tena.
Rester avec eux quelques jours. Ensuite, au chapitre 19,
Kisha mu chapitre yake 19,
c'est le cinquième et le sixième verset.
Kumustari ya tano na ya sita.
Après avoir entendu cela, ils furent baptisés
Kisha kushikia ile balibatizwa aina batoto yabo.
par leurs enfants, hein. Mais ensuite, cela, ils se laissèrent baptiser par leurs
Kisha aina batoto yabo, kisha bo kushikia Balibatizwa mu jina la Yesu, Bwana Yesu.
du Seigneur Jésus. Donc après avoir entendu cela, ils se laissèrent baptiser au nom de Jésus-Christ.
Kisha kushikia, Balienda mumai kubatiziwa mu jina la Bwana Yesu.
Imposer les mains, Il vint sur eux et il parlait en Et il y avait là
Na kisha Paulo alibekea mikono, Roho Mtakatifu alibashukia na balianza kusema mulugha na kutabiri. Balikuya bantu 12. Tukunasoma na Murome 6, tukunasoma maversi kwa chana chana namuna kani balibatiza Mkanisa ya kumwanzo balianza kubatiza ni mujina la Bwana Yesu Kristo, bakiyua kwamba Mungu alijifunula sawa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndani ya hii jina, ile jina balitupa njuu ya ukombozi Na wokovu.
Nom Que Dieu dans ce nom nous avait été donné le salut. Vous savez que Dieu les sept, ou les appelle, on les appelle les noms de la rédemption dans l'Ancien Testament.
Munayua kwamba Mungu Mungu alikuwa na mambo naita sema manjina ya ukombozi, anikalaka na manjina saba ya ukombozi, tutasema hapo, lakini mwagano jipya alijifunula ni munjina la Yesu.
Sauvera son
Kwa basi utamwita jina Yesu, kwa maana ye ataokola bantu yake mumazambi yabo, ataokola Bantu yake mumazambi yabo.
ses péchés. Est en rapport salut, en rapport
Jina la Yesu ikunambatana na wokovu, ni njuu ikunaokola, ikunatosha na ni ya ukombozi. Hakuna jina ingine chini ya dunia, chini ya mbingu ile balikaburia bantu hapa pa dunia njuu baokolewe inje ya jina la Yesu. Njo kwa maana Paul anaandika anasema, yote ile munaweza kufanya mumatendo au mumisemo, muifanye mujina la Bwana Yesu Kristo. Colossiens 3 verset 17.
Nous n'avons pas besoin de la formule. Nous avons
She hatuhitaji tu formule, she tunahitaji ufunuo, maana ya jina. Munayua Mwokozi wetu alisemaka Jean 5 verset 43, milikuwa mujina ya baba yangu amunipokee, lakini kama mtu anakuwa mujina yake moya, ye ule muntu Mungu nampokea.
Là, Je m'appelle Frank.
Mie jina yangu ni Frank, Njo baba yangu jina yake ni Frank.
Appelé Frank. Est aussi
Jina la baba njo jina la mwana.
14, verset 1.
Apocalypse 14 verset 1. Hakuna namuna ingine, njo vile baniandika
Dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
mujina la Baba, Ya Mwana na Roho Mtakatifu. Ni jina moya bule, haina majina, na ile jina ni Bwana Yesu Kristo.
Seigneur, Dieu est ainsi décrit dans ce qu'il est. Il est Il dit verset 7.
Baba banamonesha vile eko Banaandika Psaume 5 verset 7, Psaume 2 verset 7, we ni mwana wangu, leo imi nakuzala.
Vous pouvez lire dans
Munawezi kusoma mkitabu ya Samuel, Mishina na ile chapitre hapa.
ce n'est pas le chapitre. Il me sera père.
Ye atakuya, atakuwa mwana wangu na mitakuwa baba yake.
Il sera fils et je lui serai père. Vous savez, Dieu a ordonné toutes ces choses.
Munayua Mungu alipanga hivi bintu byote mwinamuna.
Des formes de révélation,
Hii tu ni manamna nchonesho ya maufunulo yake mpaka ya ule Mungu moya moya.
Qu'il existe encore
Munayua sema umu mwangano jipya, mitafuta nisome tena iandiko mkitabu ya Galati,
seul passage qui est exprimé en quelques mots seulement.
Banaisema tu mkifupi munamuna kila muntu anaweza kuishikia
Le comprendre, comprendre et le saisir.
Na kuiona mzuri.
Galates, chapitre 3,
Galati, Galati sura ya 3,
du verset 19.
Tuanzie kumstari ya 19 Na 20.
19 et 20. Donc la loi a été donnée ensuite à cause
Njuu ya nini sheria baliileta kisha njuu ya mazambi, njuu ya makosa, mpaka na pale mbeko uzao ipashi kuonekana,
la postérité à qui la promesse
ule mtoto ambayo balikuwa banesha kulaka, na balisema kupitia bamalaika, kupitia ule wa kusambiana, na wa kusambiana ana wa kusambia muntu moya,
par des anges au moyen d'un Tandis que Dieu
lakini Mungu yeye eko moya bule.
Avez-vous tous lu?
Eske mwe bote munaisoma?
Avez-vous tous lu? J'ai lu Un médiateur Ne représente pas un seul homme, ça nous le savons.
Mwe bote munaisoma? Milisoma. Wakuombeana ana njuu ya muntu moya.
Le médiateur
Yesu Kristo alikuwa ni wa kutuombea katikati ya Mungu na bantu, ye mwaye kunajifunula sawa mwana wa Mungu, lakini sawa wa kutuombea, Yeye anatureprésente she bote, lakini Mungu yeye eko tu ye moya bule, eko peke yake,
et en se révélant lui-même Fils de mais en tant que médiateur, représente tous. Mais Dieu donc constitué d'une seule personne.
Eko peke yake, eko moya bule.
1 Timothée chapitre
Nimisomee 1 Timothée, muniruhusu nimisomee 1 Timothée 2.
chapitre 3 et 4. C'est ainsi qu'il est louable et agréable aux yeux de Dieu notre Sauveur,
Juu kwa maana Ni ya kumpendeza Mungu, na ni ya mzuri mbele za macho yake. Anapenda bantu bote baokoke na bafike mkuyua kweli, kwa maana Mungu ni moya bule,
Il n'y a qu'un seul Dieu, qu'un seul médiateur entre
mpaka vile wakombea, na yeye ni mumoya bule katikati ya bantu na Mungu, ni mutu Yesu Kristo. Wakati Bwana Yesu alipanda, wakati beko namuonesha sawa kumpembeni ya Mungu, ni kusema ni wa kutuombea, ni wa kutusambia, ni wa sawa nkondolo, sawa kuhani mkubwa, ni kufuatana na kazi ile ambayo kunafanya njuu ya wokovu, njuu ya kuokola. Na kama banamuonesha sa bumungu bwake pale, tukunasema sawa Thomas, "Oh, Bwana wangu na Mungu wangu." Iko mkitabu ya Jean chapitre 20 verset 28. Na pale tukunangalia fashi yote ekuna maufunulo kwa chana chana. Mu Apocalypse 5 balisema muyulu ya mampembe saba na macho saba. Mwangalie, kondolo ashikalake na mansengo saba na macho saba. Na banaleta mana, banasema hii mampembe saba na hii macho saba ni maroho ya Mungu ile kunenda dunia yote. Na pale napo tunaweza sasa, lakini Mungu nishikia, hautonaka nkondolo na mampembe saba na mamacho saba. Ile tu ni maana, ni kionesho. Na kama tunaangalia mkitabu ya Daniel, banatuonesha mzee na nywele mweupe sawa theluji, sema eko nakuya. Eske mimi niuliza, Mungu alisha kuzeka, ni mzee asha kuzeuka, au Mungu ni wa kiroho? Biblia inasema Mungu ni wa kiroho.
Dans Jean 4.
Mu Jean 4, Mungu ashiwezi kuzeka. Mungu milele na hata milele yote ye kwako, lakini ile tu ni mfano njuu ya kuonesha, njuu ushikie mana ya habari ya wokovu.
Et s'il est déjà écrit des psaumes,
Na kama banaiandika mu kitabu ya Zaburi,
je crois que c'est le psaume,
nazania ni mu Zaburi 110,
Assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que
sema, ikala kuume yangu mpaka na pale badui yako ni bakanyange kumikulu yangu. Tushishangaa kama Etienne aliona mbingu kuwazi na alimwona Yesu kumpembeni kuume ya utukufu ya Mungu, sawa ule kunaombea. Wakati yote tungariki mwakati ya neema, ye kuna tuombea, eko na kuombea we na eko na nyombea mie.
Correspondre à
Yote hii inapashi kuambatana na maandiko takatifu na inambatana na maandiko.
Peut en effet se manifester dans une telle
Mungu ekunaonekana mu manamna ya kuachana chana,
que cela dépasse de loin notre
ile inapita mbali, inenda mbali sana na mshikirio yetu. Mu Agano la Kale alianza kuonekana sawa malaika, njo pale balianza kumwita sema malaika wa agano.
Et ce jusqu'au verset 1 de Malachie.
Na ni kufika na mu Malaki chapitre 3 verset 1.
Révélé dans la colonne de nuée.
Njo paka vile Mungu alianza kujifunula mu nguso ya wingu na ya moto. Na pale kulikuya sasa ribwe, mwamba katikati ya Israeli, na ile mwamba balipika na mulitoka mai ya mingi. Na Paulo anaandika mu Wakorinto wa kwanza sura 10, versi yake ya kwanza, anasema ile mwamba ilianza kushindikisha Israeli ilikuwa ni Kristo. Unasema nini njuu ya ile? Mungu anaweza kujitukuza mutukufu mu manamna ya kuachana achana. Sasa baakiri na benye kima ababambie mo kintu, ababambie mo kintu.
C'est la révélation.
Hii ni ufunulo tu, ni imani, ni mambo tu ya kutumaini. Abayandike njuu itushungulushe kichwa, lakini baliandika njuu batufunulie kwa Roho ya Mungu ndani ya nafsi yetu.
Combien de fois croyons chaque passage, chaque passage de la
Mara ngapi tulisema tuamini kila andiko mpaka vile baliandika, na Roho ya Mungu itatuongoza mu kweli yote.
Concerne le baptême,
Ku mambo inaangalia ubatizo, ni bale inafai kubatiza ni paka bale banabeba mpango Juu ya kumfuata Kristo.
peuvent être baptisés, pris leur propre pour Christ. Interpellés par la parole.
Sauti ya Mungu inebatenkesha, neno la Mungu inebabamba Na baneamini.
La croix. Chers amis,
Na barafiki bapendwa, banduku na badada, hakuna wokovu nje ya msalaba ya Golgota.
Les religions païennes.
Munayua madini ya kipagano iko netuangalia, nasema mwe na ule Yesu wenu na damu yake ile, Asema yo njo iko naokola.
Servir au salut. Vous voulez
Ni nini Mungu natafuta kufanya? Ni nini Mungu natafuta? Ni nini Mungu natafuta kumbi?
Déjà l'Ancien Testament.
Lakini Agano la Kale kunasema nini? Anasema bujima buku ni mudamu, na ndani ya Kristo mulikuwa ni bujima bwa Mungu, bujima bwa kimungu Na damu ya Mungu.
Sang divin. L'engendrement a eu lieu par l'esprit.
Njuu Namuna alizalikwa ni roho njo ilimuzala. Maungu ilikuya tu ni mule alifuchamia, alikufa ni mumwili, lakini mwile lamu mulikuwa bujima ya Mungu, bujima bwa kimungu, na ile roho ilikuwa mule ilikuwa ni roho ya Mungu. Njo kwa maana ilifai atowe ile bujima yake
Dans son incarnation, dans son
vile alikuya mu maungu ya bumuntu
dans sa manifestation dans la chair, afin d'apporter le salut et la
juu alete okovu na ukombozi kwetu she sawa bantu tulikuya mu mankamba ya nzambi na tuli mulufu Njuu Mungu alitutolea ile, na yote ile Mungu kunafanya ekunaifanya mzuri.
qui, en tant qu'être au péché, nous les donner. Ce que Dieu a fait est
Hakuna njia ingine isipokuwa njia ya msalaba ya Golgota. Na Paulo alisema mwinamuna,
C'est une folie pour les Grecs
ni majimu kwa Bagreki
et une offense pour les, un scandale pour les Juifs.
na
Mais pour nous,
ni kikwazo kwa Bayuda, lakini kwa shea batunamini ni uwezo ya Mungu. Ni kusema hii injili ya Yesu Kristo, Huyu Yesu baliuwa pa msalaba.
crucifié.
1 Corinthiens 1 verset 18.
S'il y avait une prédication de Jésus sans la croix,
Munikubali kama kuku mahubiri ya Yesu bila kazi ya msalaba, kumtondola Yesu Saula alikufa pa msalaba, mahubiri ya damu ya mwana kondo itakuya ni mambo, lakini ile mambo itakuwa ni njia bale banapenda kupotea na nguvu yabo yote.
crucifié, oui,
Haina kwetu she. Ule anapenda kuokolewa ende kwa Yesu Kristo kwa njia ile ambayo alitayarisha, ile Mungu alitayarisha, ashishimamie pa mambo ya bulebule, kushiko muntu amushimamishe ye ende tu, na pale atavumbula sasa, sema Bwana, ni njuu yangu balikupika, ni njuu yangu balitosha bilonda, ni njuu yangu balikupandisha pa msalaba, ni njuu yangu ulilitwika byangu byote, na ulisema, Mungu wangu, Mungu wangu, njuu ya nini uneniacha?
prévu Abandonné. Juste avant, il était encore écrit,
Na mbele ya ile balikuwa banaisha kuandika sema Baba eko mpaka na mie njuu niko nafanya ya kumpendeza. Jean 8 verset 29.
Et soudain, quand il a pris ta place et la
Na pale alibeba fwashi yako na yangu, pale alilitwika nzambi yangu na yako, pale alibeba laana yako na laana yangu, mambo yako yote na mambo yangu yote, laana yako yote, Pale alibeba fwashi yako na fwashi yangu, pale aliweza kusema tokea yake roho,
mienne, frappé, toi et moi, et ta place. La détresse la plus profonde de son âme.
Muzuni ya nguvu ya yake nafsi, Mungu wangu, Mungu wangu, juu ya nini? Kwa nini unanyacha?
C'était ton cri.
Ilikuwa ni wewe ulilalamika, ilikuwa ni mimi ililalamika.
Et
Na pale pale
à l'instant d'après, la lance lui a traversé le
balimutobola mbavu, damu ilivuya.
le sang a
We na mie balitupatanisha na Mungu mwile wakati.
réconcilié L'abandon de Dieu, le fait d'être séparé de Dieu,
Namuna tulikuwa bene kuachana na Mungu, na ile kibambashi kilitutenga, ile kikwazo kilikuwa pale, balikipomona, balikitosha hapo, balijima mazambi yote Na salama ya Mungu ikingie mu yangu nafsi, roho yangu iko inashangilia na niko na sifu Mungu wangu.
avec Dieu.
Mungu wetu alifanya yote njuu yako na njuu yangu. Kama unamwichika sawa mwokozi wako, sawa mkombozi wako, kumbe ushishike aya ya kushuhudia
d'entrer à sa suite.
Na kwanza kumfuata.
Couper tous les ponts derrière toi.
Kata bilalo byote kumkongo yako. Kama unamfuata Bwana na unapenda ufike naye kumwisho, haina mukuluria kuangalia kumukongo, mukuluria bya kumukongo, we ende Unaweza tu kukomea na kuchofa kumbele,
Atteindre le but, tu ne peux que aller de l'avant.
Ni mpaka mkuangalia kumbele. Pale minapenda tukumikankamisha mumutazame tu Bwana munamuna tena sawa ule balisulubisha pa msalaba, na pale tunaelewa hii masauti beko napenda kutonesha.
Tu es digne.
Unastahili, o Bwana.
Dans le ciel.
Hakuna muntu kumbingu, hakuna mutu pa dunia na chini ya dunia, hakuna mutu ule baliweza kumusulubisha pa msalaba, hakuna ule aliwetoa damu yake, hakuna ule alibebaka fwashi yako na fwashi yangu, isipokuwa tu mwana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo.
D'autre Notre Seigneur. Et cela sur la croix.
Na ile ilikuwa ni pa msalaba ya Golgota. Njo kwa maana ye anastahili kubeba kitabu na kufungula mihuri saba.
Nous le croyons.
Ni ye aliifanya, tunaiamini, minaiamini na roho yangu yote.
Je le sais.
Mishiamini tu na mineyua, Inapita na imani, ni ufahamu ya Mungu.
C'est une connaissance. Tout ce qui est avec le message de la fin.
Na mwe bote bale Munayua hii ujumbe ya wakati ya mwisho na utumishi ya ndugu Branham, munayua namuna kani Bwana alimoneshaka mu vision, ilikuwa mu le 22 décembre 1962, na alisema, uende ku nord ya Tucson ku Arizona,
Probablement le 20 Et a dit, va au nord, Tucson, je vais te parler.
Kule mitakusumburisha.
Et le 28 février,
Na mu le 28 février 1963, ndugu Branham alikuwa kule Kuile bilima vya kule.
était là, montagne. Soudain, énorme nuée
Pale pale hii wingu munene ya utukufu ilishuka, na ndugu Branham
littéralement enveloppé
aingia mwile wingu ili, na aliona bamalaika saba balishimama mbele yake mu forme mfano ya pyramide,
et il vit sept devant lui pyramide enveloppé
balikuya mwile mwangaza, na alibalula kuanzia ku gauche kufika ku droite, juu balikuwa bene kushimama mwinamuna mbele yake.
de gauche à Seigneur lui a dit,
Na Bwana alimwonesha, luria ku est, luria ku Jeffersonville, Kule ambayo ulitoka, kwa maana wakati ya kufungula mihuri saba ya Mufunulo 5 inenea.
à l'est, à Jefferson, tu es venu. D'ouvrir Est arrivé
Na pale mwezi ya tatu ilifika 1963, ni kusema ilikuwa ni majuma 2 kisha, na wakati mihuri baliifungula na balionesha bile biko mu mihuri, Mungu alitutumia ujumbe
ouvert nous a envoyé un message l'intermédiaire d'un messager, un message de nature
kupitia mujumbe, na ni ujumbe ya unabii Ile bantu bote bateipokelea.
recevons pas. Dans lequel
Lakini iki kizazi ambayo tukunaishi ni kizazi kya unabii, na roho ya unabii Njo ile kuna mafaa sasa, hapana tu zawadi ya unabii.
un âge et l'esprit de c'est ce qui compte maintenant.
Mpaka vile banaandika banasema, ushuda ya Yesu yo njo roho ya unabii. Na kama mwi wakati
La prophétie l'histoire du salut pouvait être résumée
unabii yote ya habari ya wokovu tunaweza kuisema mkifupi, Apocalypse 15 mstari ya 5.
verset 5.
Mungu ile aliweza tu kufanya ni kutuma tu nabii, juu sauti ya Mungu kuna mwelekea ni nabii, na ye alikuwa tu ni chombo njuu aseme bile balimonesha. Na kama tunapokea ile na roho yetu yote, Mungu atetubariki sana na atetufungula mashikio njuu ya ibi bintu. Na mimi najua wakati tuko nasema yulu ya hii mambo, kwa bamingi ababishikie, kwabo ni siri, ni shimoko tu, bo abana na kile banaweza tu kufanya. Niko nimiuliza hii magharibi, eske uko mufalme ya Mungu au hapana? Kama njo mule wiko pale, ni kusema unayua ile Mungu kunafanya na ile kunaendelea kufanya mufalme yake. Kama auyua ile Mungu alifanya mwiki kizazi, kumbi ujiulize ulizo, eske bya kweli uko mufalme yake?
Royaume.
Uko mufalme yake?
Dans son royaume.
Juu kama uko mufalme yake, Bwana anasema, sema mwei ilimipewa kupokea masiri ya ufalme ya Mungu, lakini haina kwa aba bengine.
Vous a été donné mais pas Matthieu 13, verset 11.
Matthieu 13 verset yake 11.
Il dit ce que j'ai décidé, je l'exécute.
Anasema ile imilikamata sa mpango miteifanya. Alisema Maplan yangu, plan yangu mitaitimiza, itafanyika.
Qu'on
Anasema munyulize Yulu ya mambo itakuyaka.
L'avenir. Il connaît le passé.
Ye anayua mambo inaisha kupita, anayua mambo ikunafanyika hapa na anayua mambo itafanikaka kumbele.
Sœur,
Rafiki, banduku na badada, munyache nimioneshe, shatuyue kule tukunaenda, lakini tunayua ule anesha ule kunayo mikono na ye atatuongoza mpaka na pale tutatoka muimani, tunaona ile tuliamini. Jina lake lisifiwe, jina la utukufu.
Amen.
Amina, amina.